Naomba tuketi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Igunga, dadangu Sauda, na uko hapa ukimwakilisha mkuu wetu wa mkoa, kwa dhati ya moyo wangu nakushukuru sana. Nakushukuru kwa uwakilishi huo ukiwa umeambatana na viongozi mbalimbali kutoka kwenye ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Wako wanaomwakilisha mganga mkuu wa mkoa, lakini kwenye ngazi ya wilaya wako watendaji wetu katika halmashauri ambao wanamwakilisha mkurugenzi, lakini pia wanaiwakilisha sekta hii ya afya. Lakini vile vile kuna kamati yetu ya usalama ya wilaya, naomba niwashukuru sana kwa kuambatana nami. Lakini nafarijika kwa sababu leo tutakaposherehekea hatua hii kubwa iliyopigwa na ndugu zetu wa Nkinga, na hasa kwenye sekta ambayo Mheshimiwa Rais amenipa dhamana ya kuiongoza, sekta ya afya, pasi shaka ninaamini ushirikiano wenu ni wa moja kwa moja kwenye taasisi hii. Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini ninawaomba taasisi hii kwa hatua iliyofikia, kama itarudi nyuma, na nyie mtapaswa kuulizwa swali. Mtakuwa ni sehemu ya kutokufanikiwa kwa taasisi hii. Kwa hiyo kwa uwepo wako kaimu mkuu wa mkoa, lakini na viongozi wote wa ngazi ya mkoa na wilaya, niwaombe na niwarai sana muendelee kuwa karibu na taasisi yetu, na katika kila changamoto itakayojitokeza katika taasisi hii, na nyie muwe ni sehemu ya utatuzi wa changamoto hii. Kwa hiyo naomba unifikishie salamu hizo za upendo kwa mkuu wa mkoa, lakini na watumishi wote na hasa wa sekta ya afya katika mkoa mzima. Niko kwenye ziara kwa siku mbili kama alivyosema kaimu mganga mkuu wa mkoa. Nitamaliza leo hapa, nitalala Tabora na nitaendelea na ziara yangu kesho. Leo ilikuwa nitoe heshima kubwa kwenye taasisi hii hapa kwanza, na hiyo ni kuendelea kudhihirisha dhamira njema ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kwanza anaziheshimu kazi zinazofanywa na taasisi za dini, lakini anaheshimu viongozi wetu wa taasisi za dini kwa kuwa wao ni sehemu ya maendeleo ya nchi hii, lakini ni sehemu ya amani na utulivu wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais anaheshimu sana mchango wa sekta binafsi katika kuchagiza maendeleo ya nchi na hasa kwenye sekta hii ya afya. Kwa hiyo kwa heshima kubwa ninapotambua uwepo wako Makamu wa Askofu, kwa niaba ya Askofu Mkuu, ninaomba nikuthibitishie salamu zako nimezipokea na nitazifikisha kwa Mheshimiwa Rais kama zilivyo. Na bahati nzuri umenikabidhi risala yako, kwa hiyo haitakuwa shida kwangu, nitaubeba ujumbe kama ulivyo bila kupunguza neno hata moja. Nakushukuru sana Makamu Askofu na nakushukuru sana kwa kuwepo katika siku hii ya leo ukimwakilisha askofu wetu mkuu. Mheshimiwa Makamu wa Askofu, hawa vijana wawili ambao mmewapa dhamana ya kuiongoza hii taasisi, kwa dakika chache nilizokaa hapa, naomba niseme wanaupiga mwingi.
Hakika wao pamoja na watumishi waliopo hapa Nkinga wanaendelea kuing'arisha sekta ya afya katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ninatambua kweli uwepo wake kakaangu Victor, lakini na Dr. Chaula. Huyu Victor jina lake hili ni Victory. Sasa ukiona mtu jina lake ni Victory, mambo yake ni ushindi. Kwa hiyo mkurugenzi, hakuna kushindwa hapa. Umesoma hapa mpango mkakati kiboko kweli kweli. Na nilikuwa namwambia mkurugenzi wangu hapa wa huduma za tiba, nimekuja naye mkurugenzi msaidizi, nikamwambia huu mpango mkakati hebu uibe tu upeleke na kwenye taasisi nyingine. Tunatakiwa kuwa na mitizamo hiyo, mitizamo ya kusonga mbele, tena kwa viwango vya juu. Na mara zote hata pale wizarani mimi nimekuwa nawaambia ni afadhali tujipange kutua kwenye jua, hata kama tutatua kwenye mwezi tutakuwa tumefika mbali. Na hiki ndicho nilichokishuhudia hapa. Kwa hiyo kakangu Victor, mkurugenzi wa hospitali, hongera, na kama lilivyo jina lako, pambana, huu mpango uendelee kuiheshimisha taasisi yetu ya dini, lakini na taasisi yetu ya afya ziweze kupata heshima. Na kwa nafasi hiyo usimwache mbali Dr. Chaula, mtani wangu huyu Mhehe, na sifa ya Wahehe mnaijua, lakini najua yeye hapa amekuja kuchapa kazi, na kwa kweli nimefurahia sana uchapakazi wake akiwaongoza wataalamu wake mabingwa na wabobezi. Na baada ya dokumentari yako Dr. Chaula, ninaomba sasa nitoe tena maagizo yangu kwa sauti, kwa sababu niliyatoa kimya kimya kwa mkurugenzi msaidizi wa tiba. Kuomba Dr. Chaula, lakini kwa mkurugenzi ninamwagiza dokumentari hii ikawe sehemu ya dokumentari zangu kwenye Wizara ya Afya. Ninatamani kuonyesha ni kwa kiasi gani sekta binafsi ikishirikiana na serikali ina uwezo wa kutoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi katika taasisi. Ninatamani Watanzania wajue sekta ya afya nchini imekuwa. Ninatamani Watanzania wajue ili kuokoa maisha ya Mtanzania sio lazima uende hospitali ambazo ziko huko mijini kwenye miji mikuu. Hata kwenye hospitali zetu ambazo sisi kama Wizara ya Afya tumegundua kwamba kuna rasilimali kubwa ya huduma ya afya, hospitali hizo zinaweza kufanya mabadiliko makubwa chanya kwa ustawi wa wananchi wa Tanzania. Nimefurahishwa sana na jinsi mlivyookoa maisha ya yule dada yetu aliyehangaika hospitali 5, na kama kawaida fulani fulani hivi jamaa yule akamkimbia. Sasa mimi sitaki kusema ni jamaa gani, lakini mmemsikia mwenyewe. Yule jamaa akalala mbele, lakini baada ya kutibiwa hapa yule dada amependeza. Sasa sijui baada ya kupendeza jamaa atarudi tena, hatujui. Lakini kwa kweli kazi hiyo nzuri imefanywa na taasisi yetu ya Nkinga. Kwa hiyo ninaomba kumaliza utambulisho wangu kwa viongozi wa dini na taasisi na wafanyakazi wote kwa maneno hayo mazito ambayo yanatoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Nimeona hapa mnaye dada Hamida, mkuu wetu wa chuo. Ninakushukuru na nimesikia maombi kuhusu chuo. Nitazungumza, lakini naweza kusema tu kwamba kuna kila sababu ya wewe kukutana na wizara na kufanya mazungumzo ya kina ya kuona hiki chuo chetu kinaweza kusonga mbele namna gani. Na kikubwa nilichofurahishwa, chuo kumbe kwanza kina uwezo wa kuongeza udahili, lakini pili kina uwezo wa kuongeza kozi nyingine bobezi za kutoa huduma ya afya nchini. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kabla sijachelewesha hili jambo, nimwagize tena mkurugenzi msaidizi wa tiba ambaye anamwakilisha katibu mkuu. Kazi nyingine utakayoifanya ni kutengeneza tarehe maalumu ya kukutana na mkuu wa hiki chuo kwa mazungumzo rasmi pale wizarani. Yale ambayo tunaweza tutayatekeleza, yale ambayo yako nje ya uwezo wa serikali nitaomba mkubali, na serikali huwa inakuwa na utaratibu wa kujipanga. Lakini naomba upokee mwaliko huu rasmi kutoka kwa Waziri wa Afya, tupate kushauriana. Jukumu letu ni kuimarisha sekta ya afya nchini, na hivyo ni kushukuru sana Dr. Caroline, mkurugenzi msaidizi wa tiba, kwa kazi nzuri wewe na wizara, na leo tuko hapa pamoja, lakini na kakaangu Daktari Ruben ambaye unasimamia sekta ya huduma za kiuchunguzi ndani ya Wizara ya Afya, na hapa leo tumekuja kujithibitishia jinsi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 chini ya uongozi mahiri wa Rais mchapakazi mzalendo namba 1 mwenye maono, mbona hiyo ampige makofi, na mchapakazi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wenzetu wa Nkinga, mnapofanya kazi ya kutoa huduma ya afya, tena wakati mwingine nimeona hapa mnakuwa mkiitoa bure, mnasaidia kujenga usalama, kujenga uchumi na maendeleo ya taifa letu. Lakini kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa Baba Askofu Steve Robert Mulega, askofu mkuu wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania na mwenyekiti wa bodi na pia mwenyekiti wa bodi ya hospitali kwa kunialika katika tukio hili muhimu la sherehe ya Nkinga Day pamoja na uzinduzi wa huduma ya vipimo vya MRI, ambayo huduma hii itasaidia kusogeza huduma za afya karibu na wananchi, sio wa Igunga peke yake, na wananchi wa kanda hii ya magharibi na mikoa mingine ambao wangeweza kuona umbali wa kutafuta huduma ya MRI kutoka Mwanza, lakini kwenda mpaka Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ninaomba niwashukuru sana. Mlikuwa na sababu ya kujialika nyewe wenyewe na hakuna ambaye angewauliza. Mngeweza kualika mgeni yoyote yule. Mimi pamoja na uwaziri wangu wa afya wala nisingekuwa na mamlaka ya kuwauliza kwa nini hamkunialika mimi. Lakini kunialika kwenu Kumedhihirisha upendo wenu sio kwangu, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sio upendo tu, dhamira ya kunialika mtumishi wa serikali kwenye sekta ya afya mmeendelea kudhihirisha mashirikiano mazuri yaliyoasisiwa na R4 za Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendesha nchi hii, lakini hasa katika sekta yetu ya afya. Naomba niwahakikishie mimi pamoja na watumishi wenzangu wa wizara, kwanza tutaheshimu huu mwaliko na tutauchukua kama ni darasa katika kusimamia midhania ya sekta ya afya nchini, lakini mwaliko huu tutauchukua kama ni nyenzo ya kuongoza na kuendeleza dhamira yetu ya kufanya kazi kwa karibu na taasisi za dini katika sekta ya afya, lakini na taasisi binafsi kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo asanteni sana, na hata mkiamua kunialika mwakani tena nitakuja, kwa sababu nimegundua kila mwaka tukija hapa tunakuja kujifunza maendeleo zaidi na utekelezaji wa mpango mkakati wenye matunda. Kwa hiyo sisi tuko tayari na milango yetu iko wazi, mimi pamoja na viongozi wenzangu. Kwa hiyo nichukue fursa hii adhimu sana kulipongeza kanisa la FPCT kwa kazi kubwa ya kutoa huduma za afya katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na mmeniambia mna hospitali nyingine kubwa iko pale Pwani, na kwa kuwa ile ni njia ya kuendea Songea, siku nitakapokuwa naenda Songea kwa njia ile nitapita niende nikaangalie. Lakini nimefahamishwa kwamba kanisa limejikita katika utoaji wa huduma za afya kwa miaka mingi, na tumeshuhudia toka mwaka 1939 na sita kanisa lilianzisha huduma hii hapa. Ni moja kati ya hospitali 12 ambazo zilianzishwa kabla hatujapata uhuru. Kwa hiyo hizi ndo hospitali kongwe. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, tunapongeza sana hospitali hii kwa huduma hizi ambazo sisi sasa tumezikasimia madaraka kutoa huduma za kirufaa hapa nchini na rufaa ya ngazi ya mkoa. Na nimeona hapa mmenichomekea sasa mnataka kwenda kwenye ngazi ya kanda. Sasa hapo ni lazima twende kwa ule utaratibu wa vigezo. Natamani kusema sawa, lakini nafungwa na utaratibu. Lakini naomba niwaalike, anzeni kutekeleza huu mpango mkakati mliousema. Mnapoanza kutekeleza, anzeni pia kuanza kufuatilia utaratibu. Na kwa kuwa tumeona spidi ya kukua kwa hiyo hospitali na kwa mpango mkakati mliousema, sina shaka ndani ya hiyo miaka yenu mitano ya mpango mkakati mnaweza kuwa mmebadilika sana na kukidhi vigezo vya kwenda juu zaidi. Sisi tupo, mimi nipo na timu yangu ipo, na wala hatuna sababu kwa hospitali yoyote mahali popote ya aina yoyote itakayofanya vizuri na kukidhi vigezo. Heshima yetu ni kuwa na hospitali nyingi zenye hadhi ya juu. Watakaofaidika ni wananchi wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kama waziri, sioni sababu yoyote ya kuwa na vikwazo katika mambo ya msingi kwenye sekta ya afya. Tuko pamoja? Naomba tu tuzingatie hayo niliyoyasema ili tuweze kusonga mbele. Ninawapongeza sana kwa sababu mnatoa huduma za afya katika mkoa wa Tabora na kanda ya Magharibi, lakini huduma hizo ni za kibingwa na za kibobezi. Hilo ni jambo jema. Ninaomba niwaambie umuhimu wa kutoa huduma hizi ni kuchagiza maendeleo yanayopelekea kutetea uhai wa watu. Na naomba niseme hakuna kitu kinachonifurahisha kuona hospitali zetu nchini zinajikita kukimbizana, kujipanga katika kutoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi. Huduma hizi kwa kipindi kirefu zimekuwa zikipatikana nje ya Tanzania. Hata huyu mama ambaye tunamuona hapa leo, Nkinga wameokoa maisha yake miaka 10 iliyopita huko nyuma, huyu angetakiwa apelekwe India, apelekwe Nairobi, apelekwe labda South Africa. Lakini pata hiyo picha, leo hata Nkinga wameweza kufanikiwa kufanya upasuaji huo wa kibingwa kabisa. Mimi kwa udaktari wangu huu wa kukagua mambo ya afya, nilikuwa namuuliza daktari hapa mtaalamu, nasema hili jambo kwa nini huko kwingine walishindwa? Ananiambia, Mheshimiwa Waziri, kwa aina hii ya upasuaji hata ukiwa ni gaino mbobezi, ukiwa peke yako hapo, shughuli hiyo itakushinda. Kwa hiyo hapa ilitakiwa combination ya team. Masajeno wako hapo, magaino wako hapo, watu wa usingizi wako hapo, manesi waliosomea wenye ubobezi wako hapo. Kwa hiyo jambo hili hapa wala halikufanyika kwa kubahatisha, ni kwa sababu ya utaalamu wa kibingwa na wa kibobezi. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kaimu Mkuu wa Mkoa, Baba Askofu Makamu, ninaomba niahidi kwa hospitali hii kwa bajeti inayokuja ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yale ya kusomesha, na hapa tukiona kwamba mnataka kusonga mbele, tuandalieni madaktari watatu ambao tutashauriana na wizara, mkurugenzi kwa niaba ya katibu mkuu, na kuachia hiyo kazi ya tatu. Wasiliana na mkurugenzi wa hospitali na mganga mkuu wa hospitali, muone tunataka ubingwa na ubobezi gani ambao hauko hapa, lakini uko katika chati yetu ya maeneo yetu ya kimkakati.
Kwa sababu nyie mnaweza kuwa mnalitaka lenu haliko kwenye utaratibu wangu. Hapo ndio shida kidogo itakuwa hapo. Kwa hiyo na mimi nina maeneo yangu kama nchi ya kimkakati. Nina orodha yangu ya maeneo kama 12. Lakini ninajua tu kati ya hayo maeneo 12 hata nyie mtayahitaji. Kwa hiyo tutakubaliana watatu waende. Natamani hospitali hii ishirikiane bega kwa bega na RRH yangu ya mkoa, na baada ya hapo tupunguze sana wagonjwa wa kwenda Mwanza na wa kwenda wapi? Benjamin Dodoma. Hapa katikati tuweze kuwa na ufumbuzi wa mambo mengi kama mnavyofanya sasa hivi kwenye ukanda huu. Anayeweza kuokoa akina mama wenye fistula ni wapi? Ni Nkinga. Na ndio maana tunasema wizara sasa hivi inahamasisha, na leo nimefarijika sana kuona hapa Nkinga na nyie mmeanzisha NCU ambayo ni unit muhimu sana, tena iko complete, ina intensive care unit, ina kangaroo ya akina mama na ina eneo la magonjwa maalum yanayotakiwa yapatiwe special attention. Hongereni sana. Kwa hiyo sasa jipangeni, tatu sio za Simba, sio za Yanga. Maana ukiambia Simba watasema 3 bila, Yanga watasema 3 bila, lakini mimi ni tatu za madaktari watatu. Mwaka 2025 26. Hapo vipi? Hapo iko sawa eh? Nashukuru sana. Ili kuwa na usahihi wa tiba sahihi ya mgonjwa, tunahitaji vipimo vya kisasa, vifaa tiba vinavyotumia teknolojia ya kisasa. Na hiyo pia tukifanya hivyo inatusaidia kutoa tiba sahihi, na sio sahihi tu, kuwapunguzia wagonjwa wetu mzigo wa kukaa katika matibabu kwa muda mrefu. Ukiweza kupasua kichwa kwa matundu, huyo mgonjwa umempunguzia muda wa kukaa kwenye tiba kwa muda mrefu. Ukiweza kuwa na kifaa cha uchunguzi kikajua kama yule mama ndani ya tumbo lake kuna nini, na kufanya upasuaji na mara moja kumsaidia, unampunguzia mgonjwa kwanza kukaa na kadhia ya ugonjwa, lakini vile vile kufanya matibabu kwa muda mfupi na kupata uponyaji kwa muda mfupi. Jamani, tunahitaji kila mwenye changamoto ya afya apatiwe tiba sahihi kwa wakati sahihi, aondoke akajenge nchi. Tumesema afya ni uchumi, akawajibike na shughuli zake za kiuchumi na taifa lisonge mbele. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo yote ninayoyasema, ninapata faraja kubwa kwamba leo katika siku hii ya Nkinga, kanda ya magharibi, kanda ya ziwa, ikijumuisha mikoa hiyo yote ya Tabora, Kigoma, Singida, Shinyanga na Simiyu, wanazinduliwa leo huduma muhimu sana ya kipimo cha mashine ya MRI. Na kama nilivyozungumza hapo mwanzo, kipimo hiki ni kipimo bobezi cha hali ya juu kinachotumia mionzi na sumaku katika kufanya uchunguzi wa magonjwa katika matatizo mengi. Tasaidia kwenye shinikizo la damu, tasaidia magonjwa ya moyo, tasaidia waliopata majeraha, tasaidia kupima mifupa, ubongo.
Lakini kipimo hiki kitawasaidia madaktari wetu mabingwa na wabobezi hapa kutoa tiba sahihi na kuzuia madhara makubwa ambayo yangeweza kupelekea kifo kwa wagonjwa wetu kwa kutokujua kwa usahihi tatizo linalomsumbua mgonjwa. Kwa maana hiyo, kipekee kabisa, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi, kwanza nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa kanisa, lakini kwa uongozi pia wa hospitali kwa kuamua kuboresha huduma hizi na hasa kuwa sasa na mkakati wa kuongeza vifaa vya uchunguzi na vifaa tiba ambavyo vinaenda na wakati na vinavyotumia teknolojia ya kisasa. Na ninawahakikishia, nimeshawaelekeza wenzetu wa NHIF kuanza kujipanga kuhakikisha huduma hizi za kipimo cha MRI zinaingizwa katika utaratibu wa bima ya afya. Na sababu ni moja tu, kuwasaidia Watanzania wengi wafikie hivi vipimo, wapate suluhisho ya matatizo na changamoto zao. Hakuna sababu ya kuwa na mifumo ya bima ambayo haimsaidii Mtanzania kupata vipimo vya kibingwa na kibobezi. Tutakuwa bado hatujafika kwenye nchi ya ahadi. Tukitaka kufika kwenye nchi ya ahadi, ni kila Mtanzania aweze kufikiwa na matibabu ya kibingwa na kibobezi wakati wowote atakapopata changamoto za kiafya.